Katika kutengeneza hizi soseji zetu za utumbo, kwanza kama unavyoona hapo kwenye sufuria nimeweka mafuta kidogo, alafu nitaweka vitunguu maji nimeweka kama vitatu ambavyo ni vidogo, nikavikata vidogo vidogo. Hivi vitunguu nitataka tu vilainike, sio viive vianze kuwa ile brown, viwe crunchy, hapana. Nataka tu vilainike pale kama mnavyoona hapo. Vikishalainika tu nitachukua nyama ya kusaga. Nimetumia nyama ya kusaga na nimeisaga mwenyewe tu na blender, kile kidude cha kidogo kile cha blender. Alafu utaanza sasa kama kuikaanga kaanga hiyo nyama, kuigeuza hapo na mafuta. Alafu utaona kama maji yake yenyewe inajitoa maji. Utaweka chumvi kidogo, utaweka limao, nimeweka hilo ni nusu. Utaweka na kitunguu saumu na tangawizi kidogo. Utaendelea kugeuza hivyo. Alafu nimeweka hii pilipili tu kwa ajili ya harufu na pilipili manga kidogo tu. Hapo chini kwenye description box nitaweka mahitaji yote niliyotumia kwa Kiingereza na kwa Kiswahili pia. Alafu nitaongezea maji kidogo ili tu ijichemshe, ichemke nyama, kwa sababu nyama niliyotumia sio kidogo, ni nyingi nyingi kidogo. Kwa hiyo nitaweka maji ili ichemke iive. Nafunikia. Baada ya muda ikishachemka pale mpaka kama inakauka kabisa, unajisikia kama inajikaanga, nitaweka hiyo ni dania, giligilani, coriander, vyovyote tunavyopenda kuiita. Alafu na hoho. Hapa nakuwa nimeshazima jiko. Hivi hapa sitaki viive, nataka tu niviweke, vitajilainika kidogo tu na unyevu. Baada ya hapo nimeweka hiyo nyama yangu kwenye sinia ili ipate kupoa haraka. Kama mnavyoona, huo ndio utumbo wangu nitaotumia. Utumbo wako kidogo utauosha tu vizuri. Ukimaliza, kama unavyoona nyama yangu hapo imepoa vizuri. Sasa nitatumia iko kidude hiki kile kama cha kupimia mafuta kuweza kuweka ili nisitumie muda mrefu na pia iwe tu rahisi. Umeona ninavyoweka hivyo utumbo hapo chini na ushikilia vizuri. Alafu kwa hapo juu ndo nitawekea nyama. Na si unajua ile kuisukumia ndani, unaweza nimetumia kama iko ni upande wa kijiko wa chini kuisaidia kuisukumia ndani. Kwa hapa chini utahakikisha unazisukuma kwa chini kwenye utumbo ili zisijae kwa hapo juu juu. Ukimaliza utachukua kamba, hiyo ni kamba tu safi, nimeiosha, nitaifunga pale mwishoni. Umeona? Hakikisha haujazi nyama kwa sababu utumbo una tabia ya kuvimba, usijaze. Ukimaliza hapo utauchemsha utumbo wako kwa muda wa lisali moja. Umeona sasa ukiwa unachemsha unavimba, kwa hiyo hakikisha haujazi nyama, unakuwa haijajaa. Ukimaliza hapo nimechukua hii ni chuma ya oven, nikaweka kwenye jiko la mkaa, nikaanza sasa kuuchoma. Nataka ile unajua moshi na harufu fulani hivi. Ni tofauti na kuchomea, ningechomea kwenye gesi, kwenye grill pan. Kwa hiyo maana nimechomea hapo leo kwenye mkaa, jiko la mkaa, nipate ile harufu ya nyama choma kama imechoma, unaona? Kwa hiyo kama mnavyoona hapo utakuwa unageuza mwenyewe. Hakikisha moto pia sio mkali sana, umeona mikono kama imeungua hapo. Kisha kwa hiyo moto sio mkali sana, utawekea labda moto wako majivu, vyovyote, utafunga kile kimlango cha chini vyovyote. Kama mnavyoona hapo nimemaliza tayari. Kama unapenda video hii paka hapo ulipofikia, usisahau ku like. Kama ni mgeni katika hii channel usisahau kusubscribe. Kama kawaida tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.